Akasahau ndoto, kaita wenye akili, wasomi waje watafsiri ndoto, wapi? Ikashindikana. Lakini gerezani kuna watu wa Farao walikutanaga na nani? Na Yusufu. Wakamwambia kuna kakijana gerezani. Sio kwamba Yusufu hakuwa anamjua, na Farao hakuwa anamjua. Alikuwa anamjua, lakini hakuwa anajua nini kilichomo ndani yake. Huyu alijua kutembea na majira. Alijua kutembea na wakati, alijua kutembea na season. Wakamwambia huyo kuna ndoto tulizoziota, akatutafsiria, na yalitokea vile vile alivyotuambia. Kwa hiyo hakuna mwingine anayeweza ndoto hii isipokuwa kumleta nani? Yusufu. Alikuwa wapi? Kilichompeleka gerezani ni kitu gani? Nani anaweza niambia? Kilichosababisha Yusufu aingie gerezani ni nini mwanangu? Alisingiziwa ya kwamba amebaka. Lakini hakubaka. Alijua kutembea na nini? Na season. Vijana wa leo hawajui kabisa kutembea na season. Ni twende, anakula mzigo, anapanda madhabahuni, anaimba, anafundisha, anaonekana yeye ni hatari. Lakini kule mitaani anaangusha mizigo. Mungu hapendi, ipo siku atakuonesha tu. Haleluya. Isiwe wa kiume au wa kike. Yusufu alijua kutembea Bwana. Akatembea na season yake. Mzigo ulikuja tena, mzigo wenye hela Bwana. Mzigo wenye nini? Hela zote za mfalme zingekuwa zinaenda kwa nani? Kwa Yusufu. Angekubali kuangusha mzigo. Angekula eban, angekula megarama. Angekubali kuchukua mzigo. Na wenyewe ndio wamejimletea. Angekula hela kwa wingi. Lakini akajua ni majira gani. Akajua season anayoishi. Akajua ya kwamba Bwana anamwangalia. Akakubali aingie wapi? Gerezani. Oh, akatembea vizuri na majira yake. Akaingia gerezani. Bwana hakumwacha. Kama jinsi Biblia ilituambia, atakuwa pamoja nao, atakusaidia. Sikiliza, Yusufu akaenda gerezani, alikuwa pamoja na Bwana, akasobanula ndoto huko au kuzitafsiri ndoto. Ikasababisha siku ya kumuita atafsiri ndoto za nani? Za Farao. Alipelekwa kufanyaje? Kunyoa, wakampa nguo safi. Anaenda kutana na mfalme. Majira yanaanza kubadilika. Season inaenda kufika mwisho.
Amen.
Sikiliza. Season, alijua. Baba, acha kuangalia saa. Acha kutazama saa kwanza kidogo tu. Haleluya. Eti nawachosha. Haleluya. Chapa makofi kwa Yesu kama sija. Tazama. Huyu jamaa Yusufu alikuwa na utofauti na Daudi. Aliyatambua majira yake. Akatambua season anayoishi. Akasema kuliko nidondoshe mzigo niweze kupata ninachotaka, afadhali nife maskini, afadhali niende gerezani, lakini sitamkosea Bwana wangu.
Amen.
Mungu akasema, mwanangu, umejua kutembea na majira, lakini wakati unafika. Kila majira yana wakati na yana mwisho.
Season hii ambayo Yusufu ameishi inaenda kufika mwisho.
Amen.
Ukibaki katika season yako, ukatembea nayo ukabadilika, yenyewe haibadiliki, wewe ndiyo unabadilika. Haleluya.
Amen.
Jua ya kwamba utakapoendelea kuna wakati utavuka na unaiacha nyuma, inakuwa historia, halafu nashuhudia ukuu wa Bwana.
Amen.
Yusufu akaitwa. Sijui alienda na kuogeshwa, wakamsugua kabisa. Sasa kukutana na mfalme anatoka gerezani. Wakanyoa nywele, wakafanya nini? Makolokolo yote, nguo safi akavaa. Lakini alipofika mbele ya mfalme, Farao akamwambia hivi, nimeota ndoto. Unadhani ni yeye aliyezitafsiri? Yeye kama yeye angekuwa Yusufu, kama Yusufu angeweza kuzitafsiri?
Hapana.
Lakini Bwana aliona ya kwamba huyu anajua kuishi na season.
Amen.
Akamwambia, nipe kwanza kamda niweze kuzungumza na Bwana wangu anayejua nyakati, anayejua season ya mwanadamu. Akapata majibu yote. Haleluya. Akaja akamwambia, ndoto yako inasema hivi na hivi na hivi. Miaka 7 ya kulima, kufanikiwa, kupata mimea, kula na kucheza, kufurahia. Lakini baada ya hiyo miaka 7 kuna miaka 7 ya ukame na njaa, mateso na masumbuko ndani ya nchi yako. Mfalme moyo wake ulikuwa umenyongonyea. Akasikia moyo unaanza kurudisha. Akamshauri, akamwambia, unatakiwa kutafuta mtu ambaye mwenye busara, ambaye aliye na akili, atakayejua kusimamia hili katika season hii. Haleluya. Si kila mtu. Unaposimama vizuri katika season yako, wewe ni shujaa. Hey. Farao akamwangalia kijana mdogo. Akasema, kaka kijana, akaambia watu wake, tumpate wapi mtu kama huyu? Sijasikia amina yako.
Amen.
Tufanyaje? Tumpate wapi mtu kama huyu ambaye anajua kuishi majira, anajua kuishi nyakati, anajua kuishi season. Haleluya.
Amen.
Akamwambia, ni wewe, hakuna mwingine. Sikiliza, unapoishi katika season, Bwana anapokuja kukujibu, hakujibu baki wa chini, bali anakuweka kuwa kichwa huko juu.
Amen.
Akamwambia ni wewe. Maana alimpa ushauri akamwambia, katika vyote tutakavyovipata katika miaka 7 lazima tuchukue 20% tuziwekeze, yani tuzihunike, tuhifadhi katika niso magala kwenye tuchukue 20% kwa mia tuziweke kwenye magala. Itakapofika ile season ya njaa, watu wetu hawatahangaika, wataweza kupata chakula. Tutaweka ambacho kitaweza kututunza kwa miaka 7 tena. Mfalme akasema, kijana huyu nampata wapi hata waliowasoma sana? Inawezekana Yusufu alikuwa anataka kusoma, lakini akasema, namtoa wapi mtu kama huyu mwenye akili kama hizi? Hakutambua kama hizo akili sio za mwanadamu, bali ni mtu aliyejua kuishi majira, aliyejua kuishi season. Bwana anampa ufahamu tofauti na wanadamu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawekwa Kutoka Farao, kiti cha pili kikawa cha nani? Cha Yusufu. Ongo kweli? Abakuisonga. Akawa juu ya wote, hata wale waliomuongoza gerezani, hata wale waliomtupa gerezani, hata wale waliosema akanaenda kufa, akawa juu kwa sababu alijua kutembea na season yake.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Wakati wa furaha wa kwako, wakati unakula na kushiba na kusaza, wakati una amani, wakati upendo umedumu ndani ya ndoa yako, si wakati wa kulala na kusinzia, bali ni wakati wa kupiga magoti na kuziita mbingu. Ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana, ni wakati wa kujilimbikizia maombi. Sio wakati wa kula na kwenda saluni tu. Sio wakati wa kujivuna mbele ya wengine ya kwamba mimi ndo nimefika, lakini wewe ambao unapigwa bado ngumi meno yanatoka, wewe hujapata kabisa. Hapana. Haleluya. Hujui baada ya season hii utaipitia season gani. Labda utaipitia mbaya kuliko ndugu yangu. Sasa tuwe na akili, tujue kuishi na season tuliyomo. Wakati wa kucheka na kushiba, usilale ukajisahau. Wengine hata makanisani hatuendi. Tunapofika katika season ya mvua, si sana na si chache sana, jua si kali na si kali sana, alafu unajisahau. Nyumbani unamwaga chakula, nyumbani unachekelea. Mwanaume akitoka kazini anakupiga busu, ukitoka nako toko nampiga busu. Unasahau ya kwamba nyakati huwa zinabadilika. Sikukatazi kumpiga busu, lakini pamoja na busu, piga magoti uziite mbingu, ujue ya kwamba unajiwekea. Sikiliza, Yusufu aliweka, akapata akili ya kumwambia tuchukue 20% tuweke kwa miaka 7, hiki tutakachokitunza kitaweza kuwafanya watu kuishi miaka 7 ijayo. Unapojiwekezea maombi kwenye store yako fulani mbele za Mungu, kuna wakati utafika huwezi kuomba, kuna wakati utafika unashindwa, lakini maombi haya yatakutetea. Si tu kuweka ngano, si tu kuweka mipunga, si tu kuweka mahindi, weka mwana wa Mungu maombi, kwa sababu hayo ndiyo yanatutetea. Bwana yuko tayari, amejaza pembe lake, amelijaza mafuta ili aweze kumimina juu ya watu wake, ili aweze kuwafungua waliofungwa, ili aweze kuongezea nguvu wanaomtafuta kwa bidii. Yuko tayari katika majira hayo kuwa pamoja na wewe, yawe mazuri wala mabaya, usijisahau. Haleluya. Usijisahau. Ukala ukashiba ukasahau, ukasema sina muda wa kwenda kanisani, sina muda wa makusanyiko na wengine, sina muda wa kwenda, sina muda wa kumtafuta Mungu. Ninachokitaka nimeshakipata. Nikitaka hela za kwenda bichi ninazo, nikitaka za kusafiri ninazo. Sikiliza, utajisahau, lakini usisahau ya kwamba huwa nyakati zinabadilika. Usisahau ya kwamba kuna vipindi huwa vinabadilika. Usisahau ya kwamba kipindi kizuri kinaweza kubadilika kikaja kipindi kibaya ambapo utakosa cha kukutetea. Lakini wakati ule ulikuwa unakula na kushiba, umewekeza maombi, hakikisha yatakutetea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, haijalishi Bwana alitupa mamlaka na nguvu. Lolote ambalo tunalitamka kwa kumwamini yeye huwa analitenda. Haleluya. Nami ninatamka Jumapili ya leo, haijalishi ni season gani unaishi kwa wakati huu, lakini kwa jina la Yesu ninaweka mwisho wa season hiyo. Ukatoke katika machozi hayo, ukatoke katika shida hizo, ukaweze kuliona jua tena. Haleluya. Haleluya. Bwana akubariki sana. Nimefika mwisho wa neno ambalo Bwana aliweka kwenye moyo wangu. Amen.